Bwana, mabingwa wa Tanzania Young Africans wameshinda ushindi wa kishindo kweli kweli. Niko na GB 64 hapa tuzungumze mawili matatu. Bwana GB 64, kwema?
Kwema kabisa.
Uko fresh lakini?
Mimi niko fresh, niko poa.
Umeshuhudia watani?
Watani nimeangalia kidogo tu. Nimeangalia kidogo, nilikuwa na shughuli zangu, lakini nimeangalia kidogo.
Mbona kinyonge sana?
Mna kinyonge wapi? Kinyonge. Watu wamecheza na walemavu wale.
Umeona moto ule? Walemavu tena?
Misimu mitatu yani kila wakiingia klabu bingwa wanapewa timu zenye matatizo kwao.
GB 64.
Simba ushawahi kuona hizi vitu kama hivi? Ushawahi kuona Simba mwaka gani?
Sijawahi kuona hiyo bwana.
Sasa jiulize kwa nini Simba hapati bahati au Azam kwa nini hawapati bahati? Bahati wao inawadondokea wao tu.
Mechi zote Tanzania.
Mechi zote Tanzania.
Lakini performance ya kuridhisha bwana, hali ya juu kweli kweli.
Inategemea unacheza na nani. Inategemea unacheza na nani. Yaani kuonyesha kiwango inategemea unacheza na nani. Umeelewa?
Kwa maana kwamba wana Simba wengi huwa hamkubali kwamba Young Africans hata kama mkutana na timu ndogo performance hamkubali.
Inategemea unacheza na nani. Huo ndio uhalisia. Sawa, kuna timu ukikutana nayo, mfano kama walivyocheza na wale Red Arrows, wangekutana na timu kama inayocheza na Azam ile APR. Umeelewa? Pale ungesema kidogo bwana mtani kajikakamua. Sasa wale wa leo ndugu yangu mpira wote muda wote wanachezewa wao. Hawashambulii. Wanazunguka zunguka tu uwanjani. Timu yenyewe imekuja hapa tangu ingie nchini hapa wanazurura zurura umama Kariakoo. Mpaka juzi walikuwepo Kariakoo wanafanya shopping na nini. Yaani hawana tofauti na Zalan. Hawana tofauti na Zalan.
Kwa maana kwamba mpiga bomu
Zalan au wale nani wale? Nani Otasola si nani wale waliokuja kipindi nani Asas.
Asas and Asas and
Hawana tofauti. Walikuwa wanazurura mpaka Karume wanakuja kutafuta viatu. Wewe ukiona mchezaji anakuja kutafuta viatu Karume hapa timu hamna huko.
Ulioona Karume ni wale wachezaji wa Vital'o?
Wachezaji wa Vital'o walikuwepo mpaka juzi hapa wanakuja Mkarume wanatafuta viatu Kariakoo, kwa anatafuta tafuta simu, anafanya shopping. Yule msemaji wao kaongea vile kuipa kiki tu ile mechi kwamba bwana ionekane mechi ina nguvu ya kiasi gani, lakini uwezo wa kuwafunga Yanga mimi nilishazungumza kitambo. Hawana uwezo wa kuwafunga Yanga. Yaani Yanga sasa hivi na Simba sio timu za kufikiria hizi mechi za nini? Za makundi. Simba na Yanga mechi zao wanazofikiria ni kuanzia kwenye makundi, kuitafuta robo kwenda nusu kuelekea mbele. Lakini sio huku yani preliminary. Yaani Simba na Yanga waangalie mechi za preliminary sasa hivi wanafikiria Coast, Azam ndio watu wa kufikiria preliminary. Na nao vile vile unaangalia na aina za timu walizopangwa nazo. Kwa mfano kama Azam. Azam kawekwa na nani? Na APR. APR inajulikana. Ni timu ambayo inajulikana. Vital'o ilikuwa zamani, sasa hivi Vital'o hamna mpira, hamna Burundi sasa hivi. Vital'o ni zamani ile, lakini kwa sasa hivi Burundi mpira hakuna. Lakini unapozungumzia Rwanda, Lions Paul, APR, Kiovu, zile ni timu ambazo zinajulikana, ziko vizuri na uwekezaji umefanya nini, umewekwa. Wewe mwenyewe APR, si umeona walivyokuja hapo kwenye Kagame? Wamecheza finali na Red Arrows wale. Wametoshana nguvu mpaka wameenda kwenye mikwaju ya penalti, wamepiga penalti 10-10. Yaani ile unaiona kabisa ni timu ambayo ina uwezo wake, ina uwekezaji, ina kila kitu. Lakini hawa nani Vital'o, Vital'o hamna kitu. Burundi mpira hamna sasa hivi.
Wanasema wao mapiga 4, mkisema kwamba mpiga bomu mochwari anaulizia zile 5 za kwenu.
Nani?
Young Africans wanasema nyinyi mnasema kama mpiga bomu mochwari. Mkisema hivyo wanakumbusha zile za kwenu.
Wamefunga Simba hii. Simba kina Inonga ile, Simba Mamluki kina Manula kina nani? Waje wafunge Simba. Juzi wamecheza na Simba, wamewafunga hizo tano.
Funga goli moja.
Sasa wamefunga goli kimoja tena kwa upendeleo wa refa ndio wamepata matokeo ya pointi 3. Waje waifunge Simba hii, Simba kina Ateba. Chuma. Simona chuma kile kilivyoingia juzi. Kimeingia juzi na jana kimeanza mazoezi na kinaitaka mechi kesho. Umeelewa?
Mashine ya kupata kwa jua.
Miaka 25 kurudi chini, hii ndio timu. Njoo sasa utufunge tano ya afu ndio useme kwamba bwana nimewafunga tano. Golikipa si umemwona Kamara huyo? Umeelewa? Golikipa anatoka anapiga mpaka kanzu anafanya nini? Yaani sweepers. So unamfananisha na Manula yeye, Samson Mbangula anaburuza mpira hapa na kule. Manula kakaa tu golini, so useme prison watamba wamefunga simu. Mchezaji anajivunja dakika 2 anajivunja anatoka nje Enock Inonga ndio unafunga simu. Ile ilikuwa sio Simba, Simba hii hapa.
Simba hii ya sasa hivi ambayo kesho inakwenda dhidi ya Tabora United.
Kesho tunaenda kufungua pazia la ligi. Jana pazia la ligi limeanza, Prison na Pamba wamesuruhu. Kesho ndo ligi yenyewe inaanza rasmi kesho. Mwenye ligi yake kesho ndo anaanza nini?
Anaanza ligi. Na utakiona kitakachotokea hapa. Umeelewa?
Nataka tuanzie hapa bwana GB64. Umeiona show ya Chama, ana assist moja na goli moja. Mlisema mzee bwana amerudi sasa.
Chama mimi nilishazungumza, Chama kuna aina za mechi Yanga atacheza. Mechi kama ile mnashambulia nyinyi muda wote. Umeelewa? Yaani nyinyi mnashambulia muda wote. Pale Chama utamuona. Lakini ile mechi ambayo watu wanakuja kuuliza maswali, yaani anatakiwa arudi aje kusaidia kukaba, aende akashambulia afanye nini? Yaani ile mechi ya upinzani Chama huwezi kumuona. Mechi kama ya leo alikuwa anastahili kuanza kwa sababu Chama uwezo wake kwa sasa hivi mechi kama zile ndio mechi zake. Kwa hiyo huwezi kushangaa.
Mechi zako maana kwamba Champions League ndio kuna mfaa kule.
Champions League Chama huwa mara nyingi Champions League watu wanaachana space. Wanaachana space fanya nini mchezo. Alafu hata aina ya mechi yenyewe ni mechi ambayo Yanga muda wote wanashambulia. Wale jamaa walikuwa na defense tu nyuma. Kwa hiyo muda wote Yanga anashambulia yeye. Pale Chama utamuona. Ina maana hakuna effect za kurudi wewe kuja kuulizwa maswali. Yaani wewe ndio unauliza maswali, ndio mechi za Chama. Lakini zile mechi ambazo zinahitaji kwamba bwana hapa twendeni tukafanya nini? Tukakabe, mnaulizwa maswali. Chama huwa mara nyingi mechi hiyo haiwezi. Na hata umeona tulivyoenda kucheza na Kaizer Chiefs kule Jumanne ile. Yaani mnatakiwa mrudi mkabe mkatafute magoli kwa timing. Chama huwa anapotea mechi na TP Mazembe, nenda kaangalie. Chama huwa umuoni mle ndani. Umeelewa? Lakini mechi hizi nyumbani hapa mnashambulia nyinyi muda wote. Chama ndio mechi zake hizi, hamna mechi zingine.
Mashabiki wengi wa Simba walisema kwamba wamepoteza namba kwenye first 11. Bila shaka sasa ameanza kurejea.
Kwa aina ya mechi.
Kwa haina mechi.
Kwa aina ya mechi.
Si kila mechi kwa maana hiyo.
Umeelewa? Sio mechi ambayo yani mechi ya Yanga ina uhitaji, yani kwamba timu wanaocheza nayo inauliza maswali. Chama hawezi kupata nafasi Yanga. Umeelewa? Hawezi kupata nafasi. Na kama wakimpa atawakost. Umeelewa? Kwa hiyo tusubiri tunywe mtoli, nyama tutazikuta chini.
Ni kama bado yani huamini amini wapinzani.
Bado haina timu walokutana nayo, uwezo ukasema kwamba eti tayari Yanga ameonyesha kiwango cha aina fulani au Chama kaonyesha kiwango cha aina fulani. Umecheza na nani?
Unaona wakitinga hatua ya makundi safari hii GB64.
Makundi kwa hii hatua ya kwanza washapita. Sijui hatua ya pili watakuja watakutana na timu ya aina gani. Lakini wakikutana na timu inauliza maswali, basi tutaangalia mpaka mechi ishe. Lakini kwa makundi Yanga, makundi atatinga.
Makundi anaenda.
Makundi atatinga kwa level aliyofika.
Azam vipi pale sasa?
Azam ndo ana mtihani kwa sababu Azam akitoka kucheza na APR.
Aidha Pyramid au
Aidha Piramidi au sijui kuna timu gani cha Zanzibar hichi ambacho kimeenda kuchezea mechi zake kule kule kama hawa APR nao sijui wana matatizo gani. Yaani Piramidi naye kawa kama Yanga na anaonga hela sijui ili apewe mechi zote wachezee nyumbani, apewe timu yenye matatizo wachezee nyumbani. Kwa hiyo pale sasa akishakutana na Piramidi, Azam shughuli itakuwa, kwa sababu hata huyo APR, yani Azam kutoa APR bado anatakiwa afanye kazi kubwa. APR sio timu ya mchezo. Kwa sababu APR alishamtandika Yanga goli 3, nakumbuka, kwenye kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo APR sio timu ya kubeza, ni timu ambayo iko strong. Ni timu ambayo imeanza kuweka wawekezaji na rais wao naye vile vile anautaka mpira vile vile Rwanda. Kwa hiyo vile vile wana support kubwa sana kutoka kwa mashabiki wao sawa kwenye nchi yao ya nini? Ya Rwanda. Na ni timu ambayo inacheza hapa na nyumbani kwao. Tofauti na timu anayocheza nayo Yanga. Kwa hiyo Azam ana mtihani mkubwa. Yanga yeye misimu yote hii mitatu anapata timu ambazo nyumbani kwao kuna matatizo. Alianza na Zarani, mechi zote zimechezwa hapa. Akaja na Asasi, mechi zote zikachezwa hapa. Akaja tena na Elmerek ya Sudani, mechi ikachezwa Rwanda, ikachezwa hapa. Sasa hivi amempata tena kibonde mwingine huyu Vital'o ya Burundi, mechi yote amekuja kuchezea hapa. Kwa hiyo tofauti na Azam, Azam ataanza Rwanda, nadhani anaanzia hapa.
Azam
Azam anaanzia hapa, anaenda kumalizia nini? Rwanda. Kwa hiyo atapata mtihani mkubwa kwa sababu APR ni timu ambayo imejijenga, iko vizuri, kwa sababu hata msimu wa mwaka jana hii raundi ya kwanza alipita hii. Umeelewa? Akaja akakutana na nani? Akakutana na Piramidi, ndio akamtoa. Tena Piramidi alimtoa kwa ushindani, walitoka bila bila pale Rwanda. Akaenda akamfungia kule nyumbani kwao goli 2-2. Kwa hiyo sio timu ya mchezo mchezo. Azam ana mtihani mzito, Coast ana mtihani mzito. Coast mpaka sasa hivi kashapigwa chuma 2. Yaani half time sasa hivi chuma 2 ameshapiga. Kwa hiyo Yanga amepata mchekea, wenzia hao wamekutwa na mtihani mzito.
ndo malipo ya Lameck Lawi nini haya?
Yeah.
Haya ndo malipo ya Lameck Lawi nini?
Hamna, ni mpira tu. Kakutana na timu ambayo inatoka kwenye nchi ya mpira. Angola ni timu ni nchi ambayo ya mpira. Ndio alipotoka Fe Fernandez kule. Kwa hiyo huwezi ukamlaumu Coast. Alafu ndo kwa mara ya kwanza kapotea takribani miaka 30 na hajawahi kucheza mashindano ya kimataifa, ndo karudi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni sawa sawa na Tunasema ni stranger, huyu ni mgeni katika nini? Katika haya mashindano ni newcomer. Kwa hiyo ana haki ya kufanya hicho anachofanya.
GB68, najua wewe ni mtu wa football. Nataka uniambie kitu kimoja. Young Africans msimu huu wana timu bora au ni timu ya kawaida?
Timu yao huwezi ukasema ni timu ya kawaida, ni timu yao iko bora. Kwa sababu timu ya mwaka jana ndio ile ile ya mwaka huu. Wameongeza baadhi ya nini? Ya maingizo, especially eneo la mbele pale wamemuongeza nani? Dube. Dube atawasaidia sana. Dube atawasaidia. Dube ana kitu atawasaidia. Chama somehow kuna mechi hizi za kawaida atakuja atawasaidia, lakini Dube mechi ya timu ya mechi aina yoyote anaweza akasaidia kwa sababu speed anayo, akili yake inahitaji, mwili wake nao vile vile unafanya nini? Unahitaji. Tofauti na Chama. Chama akili inataka, mwili unafanya nini? Sometimes unakataa. Na Chama vile vile ameshatufelisha sisi kwenye mechi za robo finali nyingi. Wameshindwa kuipeleka Simba kule kunakotakiwa. Sasa ikiwa Chama yule Chama wa moto, umri ulikuwa unaruhusu, akili inataka, mwili unafanya nini? Unataka. Na alishindwa kuitoa Simba robo finali kwenda nusu. Kwa sababu Yanga naye anatakiwa apige mahesabu ya kutoka robo kwenda nini? Kwenda nusu. Umeelewa? Hizi mechi za huko kwenye makundi makundi, hizi mechi za kawaida anaweza akawasaidia, lakini kutoka pale kwenda kule bado sio mchezaji wa kaliba hiyo. Umeelewa? Lakini kikosi chao cha kawaida kiko kati kwa kati, sio kizuri sio kibaya.